Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Chama amegoma kuendelea na michezo ijayo ya ligi kuu ndani ya Simba. Yaani hiyo ni taarifa ya mwanzo kabisa, huku ikiwa timu imesafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo utakaochezwa tarehe 22, yani Jumapili hii, lakini Chama hajasafiri na timu na inadaiwa amegoma kuendelea kucheza. Sasa sijajua kutakuwa kuna shida gani, lakini wengi wakidai kwamba kuna sintofahamu kati ya Clatous Chota Chama na huyu kocha mpya Robertinho. Kama ambavyo tulishuhudia mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania siku mbili zilizopita, hapa nikiuzungumzia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 3-2. Kulikuwa kuna tukio kubwa ambalo lilitokea dakika 30 ya mchezo, ni mara baada ya kocha Robertinho, kocha mpya wa Simba aliyetoka Vipers United ya Uganda, kumuondoa mchezaji nyota wa Simba Clatous Chota Chama dakika hiyo na kumuingiza Pop Othman Sako. Ni jambo ambalo liliweza kuwashtua mashabiki waliokuwa kiwanjani na wale ambao walikuwa wakifuatilia mchezo kupitia television, lakini pia hata angekuwa ni wewe, nadhani ulishtushwa kuondoshwa kwa Chama dakika hizo. Kwanza ni mapema na mchezaji akaonekana kama ana majeraha, na mchezaji huyo wakati anaondoka alipitiliza kwenda vyumbani na akaonyesha mashabiki ishara kwamba anarejea, kuna kitu anaenda kufanya, na baada ya muda akarejea. Lakini wengine wakasema kwamba hapo alikuwa anawapoteza maboya mashabiki, hakutaka kuonyesha taharuki ya kuchukizwa kuondoshwa kiwanjani.